Bana, karibu sana katika taarifa mbalimbali za kimichezo zinachukua nafasi hapa nchini Tanzania, lakini pia zaidi tukitazama kuhusiana na yale ambayo tumeyafumbata kwa siku hii ya leo, tukitazama kwa kina kuhusiana na tetesi mbalimbali za soka nchini. Ikumbukwe Disemba 16 inafunguliwa rasmi dirisha dogo la usajili na baadhi ya wachezaji watasajiliwa, lakini pia ikumbukwe wekundu wa Msimbazi Simba ni punde tu ambako hazijapita hata wiki mbili ama moja tangu ameachana na kocha Patrick Aussems Uchebe na kuondoka kwake nchini kumekuwa ni hivi karibuni pia na kuweza kuacha maneno kadhaa wa kadha, lakini Simba wameanza kufanya namna ya kumpata kocha ambaye ni atakuwa kocha mkuu, lakini pia kuweza kuchukua nafasi yake. Licha hivyo ni tayari pia Matola ameweza kuwa kocha msaidizi wa Simba kwa muda huu, lakini inatajwa tayari kuna kocha ametua nchini akitokea Nkana the Red Devils ya nchini Zambia, ikiwa ni tayari ndiye kocha anayetajwa kuja kuwa kocha mkuu wa wekundu hao wa Msimbazi Simba. Kocha huyo baada ya aliyekuwa kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems kubeba mabegi yake na kusepa kwao, uongozi wa timu hiyo Fasto umemshusha Mzambia Beston Chambeshi ambaye anatajwa kuja kuwa mrithi wa Patrick Aussems Uchebe, lakini kwa kipindi hichi ambacho Simba ikiwa haihitaji masiala, lakini pia ikihitaji kushiriki klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, ikiwa ni baada ya kushindwa msimu huu kushiriki katika klabu hiyo baada ya kuweza kuondolewa mapema kabisa katika michezo ya awali katika mashindano hayo klabu bingwa barani Afrika. Simba wanaendelea kupambana na bado wako kileleni na pointi 25 baada ya kushinda michezo 8 kati ya 10 waliocheza, wakitoa sare moja na kufungwa moja, ambao mchezo wa mwisho anayoongoza timu hiyo Aussems ulikuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting. Aussems aliondoka nchini juzi baada ya kumalizana na viongozi wa timu hiyo kufuatia kuvunjiwa mkataba wake kwa madai ya utovu wa nidhamu na kushuka kiwango kwa timu hiyo. Lakini wakati kocha huyo akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kwa ajili ya kuondoka, wakati huo huo Simba wakatumia mlango wa kupokelea wageni wa kumpokea Chambeshi ambaye anaifundisha Nkana the Red Devils inashiriki ligi kuu nchini Zambia. Ikumbukwe alishakuja nchini na timu yake ya Nkana na ikafungwa dhidi ya Simba, ambako Chambeshi miongoni mwa makocha waliochambuliwa na bodi na kuonekana miongoni mwa wale ambao wana uwezo wa kuja kuliziba pengo la Patrick Aussems Uchebe ambaye kwa mahakika ameondoka nchini, lakini baadhi ya mashabiki wakiwa bado hawaelewi ni nini, licha ya ufafanuzi uliotolewa na Haji Sunday Manara kuhusiana na yeye kuondoka kwa madai kwamba baada ya hapo alitozungumzwa jingine lolote, pamoja na mambo mbalimbali yanayoendelea ikiwa ni pamoja na ya uwanja wa Simba kule Bunju Complex, ikiwa hii leo pia mashabiki waenda kuoneshwa na kuweza kuona baadhi ya mandhari, lakini pia kuoneshwa kila kona ya uwanja huo kwa sababu wao ndo wahusika wakuu. Licha ya Simba kufanya siri juu ya ujio wa kocha huyo, lakini pia vyombo vya mbalimbali vya habari ikiwemo gazeti la Champion linafahamu kila kitu juu ya ujio wake, akiwa amefichwa katika moja ya hoteli za kitalii jijini Dar es Salaam, ambayo imekuwa ni utaratibu wa baadhi ya timu mbalimbali hivi karibuni kufanya siri kwa baadhi ya vitu vyao, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakija. Lakini pia dirisha dogo la usajili pia linatajwa kuna Mkongomani naye atakuja, nitakupa taarifa hiyo pia hapa hapa na utaifahamu anatokea wapi, ni timu gani na mengine mbalimbali. Inadaiwa kuwa kocha huyo alitua jana na alitakiwa pia kukutana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji, lakini haikuwezekana kwa kuwa kiongozi huyo bado hajarejea nchini, kwa kuwa bado yupo nje ya nchi akitarajia kuwasili nchini hapa Tanzania Mo Dewji Jumamosi mapema kabisa, na atakutana naye katika hoteli hiyo na watazungumza baadhi ya mazungumzo mbalimbali ambayo ni katika kumpa malengo, lakini pia kumkutanisha na bodi na mengine mbalimbali. Chombo cha habari kimoja ambacho kilifanikiwa kuzungumza na kocha huyo moja kwa moja kwa njia ya simu baada ya kupata namba yake kutoka kwa mtu wake wa karibu wa Zambia. Kwanza alikiri kuwa yupo Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Namnukuu hapa: kweli nipo Dar es Salaam, nimeitwa na Simba, lakini nani amekueleza wewe kama nipo Dar es Salaam? Akauliza. Sina cha kusema kwa sasa kwa kuwa wamenieleza leo mchana. Tutaendelea kufanya mazungumzo kuona tutakubaliana nini. Baada ya hapo nitakutafuta kukueleza nilichofikia mwafaka na wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni maneno ya Chambeshi mwenyewe akithibitisha kwamba yuko jijini Dar es Salaam akielekea kwenye mazungumzo ya awali na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe ndio wanaomsababisha kuwepo eneo hili la Dar es Salaam, lakini pia kuendelea kuzungumza, lakini pia kuwa kwenye hoteli hiyo. Unadhani kipi kingine hapa kinachofuata zaidi ya kusainishwa mkataba na ninachosubiri nicho? Lakini inatajwa kwamba atakayekuwa msaidizi wake ni Seleman Matola ambaye ni mzao wa Kitanzania ambaye amezifundisha timu za Lipuli, akifundisha Polisi Tanzania ambaye timu yake mwisho ilikuwa kwa Polisi Tanzania, lakini pia akiwa ni msaidizi wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Na licha hivyo ni kwamba tayari ameshakwisha kupatikana msaidizi na mengine mbalimbali. Alipoulizwa kikao hicho kitafanyika wakati gani, alishindwa kuweka wazi kwa kusisitiza atafafanua baada ya kikao hicho, huku pia akigoma kutaja hoteli aliyoweza kuifikia ikiwa ni hoteli ambayo amewekwa hapo katika kuhakikisha kwamba mambo mbalimbali yanaendelea kufanyika, lakini pia kila kitu kinaendelea kuwa sawa kuendana na namna ambavyo wameweza kuwa katika mwendelezo mzuri. Alipotafutwa mtoto wa kiume wa kocha huyo anayefahamika kwa jina la Junior Chambeshi, yeye amesema ni kweli baba amekwenda Tanzania kwa ajili ya kufanya ununuzi wa magari baada ya kupata muda wa mapumziko kutokana na kumalizika kwa michuano ya vijana kombe la mataifa Afrika Under 23 yanayofanyika nchini Misri. Kauli hiyo inathibitisha ujio wa kocha huyo ndani ya Simba kutokana na kufanana kwa taarifa aliyekuwa kocha wa Young Africans Mzambia George Lambdamina wakati alipokuja nchini kumalizana na Young Africans alidai kuwa amekuja kununua magari kabla ya siku chache kutambulishwa na Young Africans. Hili nalo linakuja kuchukua sura mpya tena kwa mara nyingine tena, ikiwa ni wakati ambao baadhi ya wanasimba wanatamani kusikia mbadala wa Patrick Aussems Uchebe aliyekuwa kipenzi chao ni nani kwa wakati huu ambao Simba pia iko katika wakati mgumu kuweza kupata mbadala sahihi kwa ajili ya kuendeleza moto wa ushindi alipoishia Patrick Aussems Uchebe, kwa maana kwamba kupata ushindi kunako ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kuendelea kubaki kileleni kunako ligi kuu Tanzania bara. Yote kwa yote, sisi bado tunaendelea kusubiri kwa kiasi kikubwa nini ambacho kitachukua nafasi. Basi tunaendelea kuleta uchambuzi huu wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo huenda yakawa sahihi kuendana na kipindi hichi ambacho Simba wanakipitia, ikiwa ni baada ya Aussems kuondoka nchini na kuzungumza maneno kadhaa wa kadha ambayo pia yaliweza kubezwa na baadhi ya viongozi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na mwenyewe Haji Sunday Manara, ambako Chambeshi aliwahi kufanya kazi na kiungo wa Simba Mzambia Clatous Chota Chama akiwa na klabu ya Power Dynamos, timu ya taifa ya vijana ya Zambia nchini, ambayo ikiwa ni chini ya umri wa miaka 20, na Nkana ambayo yupo nayo kwa sasa anatarajia kumalizana na uongozi wa Simba kabla ya kesho, yani Jumapili, watakapokuwa wakizindua uwanja wa Bunju Complex, kwa kuwa uwanja huo pia Jumatatu utaanza maandalizi rasmi kueleza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Young Africans utakaochezwa Januari 4, baada ya kocha huyo aliyetoa ushirikiano kusema kuwa hawakufanikiwa kuzungumza na viongozi wa Simba kwa juzi, lakini akitaraji kwa leo wanaweza kumalizana. Lakini Jumapili pia tukapata taarifa nyingine kuhusiana na Chambeshi ambaye tayari yupo nchini jijini Dar es Salaam akiwa anatarajia kufanya mazungumzo na uongozi hao wa wekundu wa Msimbazi Simba katika kuhakikisha pia kwamba wanafikia katika hatua nzuri ya kuona ni kwa kiasi gani Simba inapata kiongozi mbadala ama kocha ambaye atachukua nafasi hiyo. Chambeshi ikumbukwe kwa kiasi kikubwa alifanya kwa kazi karibu sana na Clatous Chota Chama ambaye sasa ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa sasa pia ameonekana kiwango chake kutokuwa vizuri sana kwenye baadhi ya michezo ya hivi karibuni, ikitajwa sababu ni kutokupata mapumziko, lakini pia kutokufanya mazoezi ipasavyo. Lakini anakuja kocha huyu ambaye mikakati ya Simba inaonekana haswa ni kuweza kutengeneza nidhamu, lakini pia kuleta ukaribu, nidhamu ya wachezaji na mengine mbalimbali. Mimi na wewe tuungane wakati mwingine tena panapo majaliwa ya taarifa mbalimbali ambazo zinajiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tukiangazia kwa kiasi kikubwa kuona ni vipi ambavyo Simba wanaweza kuziba pengo hili la Mbelgiji Patrick Aussems Uchebe ambaye ameondoka nchini ikiwa ni kwa kushindwa kuelewana na bodi baada ya kuweza kufikia mwisho wa mazungumzo yao na kutokupata mwafaka kama asalie au aondoke. Kuondoka ikawa ni jibu sahihi kwa wakati huo. Chambeshi huenda akawa kocha sahihi kwa Simba. Una nafasi ya kuachia maoni yako kwa namna ulivyomtazama mchezo wa Simba dhidi ya Nkana the Red Devils, mbinu na kikosi chake namna alivyokuwa amekipanga ndiyo ambayo inaweza ikaleta tathmini kwa Simba na mengine mbalimbali. Chambeshi yuko nchini Tanzania, Dar es Salaam, katika hoteli moja pale Dar es Salaam ambayo hakupenda kuitaja, lakini amethibitisha rasmi kwamba yuko Dar es Salaam Nasi bado tunaendelea kufuatilia kuona mpaka mwisho kipi kinachofuata. Ikumbukwe tetesi pia za ligi za kuhusiana na wachezaji kwa dirisha dogo la usajili Disemba 16 ikiwa imeweza kufunguliwa, ni kwamba tayari kuna mchezaji mmoja tayari ameshakwisha kutajwa kutokea nchini Kongo katika kuiongezea makali kikosi cha Simba kunako safu ya ushambuliaji. Inaelezwa kuwa mabosi wa klabu hiyo wako kwenye mchakato wa kuongeza winga mmoja wa nguvu, Mkongomani Royson Tuisila Kisinda ambaye anakipiga AS Vita ya Kongo, ambako anatajwa kuwa kati ya rada za mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara, na kuna uwezekano akashushwa hapa nchini dirisha dogo la usajili. Kisinda ni striker anayecheza kama winga, anaelezwa kuwa amekuwa akiwaniwa na baadhi ya timu zingine za nje ya Kongo kupata huduma yake. Mabosi wa Simba wanavutiwa zaidi na nguvu ya winga huyo, huku mchezaji mwingine ambaye bado jina lake halijawekwa bayana kutoka KCCA ya Uganda ambaye anatajwa pia kunako dirisha dogo la usajili anatarajiwa kufunguliwa Disemba 16 mwaka huu na kufungwa Januari 15. Taarifa za awali ndo hizo kuhusiana na kocha pamoja na wachezaji ambao tayari ripoti zao zimeanza kuwekwa bayana, na inatajwa pao kuna mchezaji pia kutoka Nkana the Red Devils ya Zambia, naye atahitajika pia na Simba kutokana na ujio wa mwalimu Chambeshi ambaye tayari yuko nchini na mazungumzo huenda yakakamilika dakika yoyote kutoka sasa, na tukakuletea kuhusiana na uchambuzi huo wa kina kuhusiana na taarifa hiyo, lakini pia nini ambacho kitachukua nafasi baada ya hapo. Je, Simba atafanikiwa kukubaliana na Chambeshi ambaye amekuwa miongoni mwa makocha pia bora barani Afrika kwa sasa, akitinga klabu bingwa barani Afrika kwa mara kadhaa kupitia Nkana the Red Devils, lakini pia akifundisha timu ya taifa ya Zambia, lakini pia under 20 na timu zingine mbalimbali ikiwemo Power Dynamos ambayo alikuwa akiongoza kipindi hicho akiwepo Clatous Chota Chama na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali. Hii ni nafasi yako kuweza kuacha maoni yako hayo, lakini pia kama bado huja subscribe, karibu sana uweze kufanya hivyo kupitia hapa Dream Online TV, nami nitasoma maoni yako kama ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Niko tayari kuweza kuyapitia kama ambavyo nilikuwa nikifanya kwa wengine mbali mbali. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu. Hakikisha unakuwa sehemu ya wale wanapokea taarifa hizi kila wakati bila kikwazo cha aina yoyote ile. Wako wadau mbalimbali ambao wameendelea kutufuatilia, nao pia tunaendelea kutambua mchango wao kila mara, nawe pia utaendelea kuwa sehemu ya hao ambao tumekuwa tukitambua mchango wao mara kwa mara. Chambeshi anatajwa kutua Simba, ndio taarifa rasmi.
Kwanza nairudia, naisisitiza, naisema tena na tena tena, hatuzindui kesho. Uzinduzi utafanyika Januari. Kesho ni kuwakabidhi wanachama mali yao, tunaenda kuwaonyesha mali yao. Kwa hiyo kesho hatuzindui, sawa? Tutazindua Januari, tutawatangazia. Kesho ni kuwaonyesha, kuwakabidhi kiwanja chao. Tunaomba wanasimba wote waje wakabidhiwe mzigo wao kesho, kilichofanywa na uongozi wa Simba chini ya mwekezaji Mwana Mohamed Dewji. Kesho tunawakabidhi uwanja wenu asubuhi mapema saa 2. Kwa hiyo shughuli itaanza mapema asubuhi, alafu Jumapili ndio mkutano mkuu wa wanachama tunafanyia pale Mwalimu Nyerere Convention Center, vile vile saa 2 asubuhi ili saa 3 kamili tuanze mkutano, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa naibu spika Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo naomba wanachama waje, na siku hiyo hakuna kulipia cash, kutakuwa na mawakala wa benki ya NMB ambao watu unalipa kadi yako inakuwa approved, unaingia ndani kwa wale ambao hawajalipia, lakini vizuri watu wakalipia kabla ili kupunguza misururu. Kwa hiyo naomba Jumapili watu waje wazungumze Simba yao, na kesho waje tuwakabidhi uwanja wao Bunju Complex. Hiyo ndio taarifa rasmi ya Simba, na wachezaji wa Simba ambao hawajaenda na timu ya taifa wote kesho watakuwepo pamoja na timu yetu ya vijana wakati tunakabidhiwa uwanja. Baada ya makabidhiano hayo baina ya uongozi na wanachama, uwanja utaanza kutumika kwa mazoezi, na kadri vile ambavyo kuna nyongeza itakayofanyika, kuna marekebisho, ili kabla ya uzinduzi rasmi wa mwezi wa kwanza. Sasa swala la Matola tayari tushasema Matola ni kocha msaidizi wa Simba, yeye ni official. Kwa hiyo mengine tutawajulisha baadaye kwa kadri ambavyo hali itakavyokuwa. Tutamtangaza kocha mkuu nadhani ndani ya siku chache zijazo, baada ya tuna mapilika ya huo uwanja nani utambulisho wake, lakini tunapilika mkutano mkuu. Kwa hiyo kila jambo lina muda wake. Sasa hivi wiki hii kwanza jambo mahsusi ni